Leo tuko Tabora tukikagua uwanja wa ndege ambao umefanyiwa ukarabati mkubwa sana. Na ikumbukwe tu kwamba ukiangalia mikataba hii, kazi hizi zitakiwa zianze Juni 2017, 2017. Viwanja hivi itakiwa ndio vifanyike miaka 2017. Lakini kwa sababu mbalimbali mikataba ilikwama kwa uwanja wa ndege wa Tabora, uwanja wa ndege wa Sumbawanga, uwanja wa ndege wa Kigoma na uwanja wa ndege wa Shinyanga. Ilikuwa kwenye package moja kusaidia na wenzetu wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akatumia diplomasia ya hali ya juu kukwamua hiyo miradi yote ya viwanja hivyo vinne iliyokuwa imekwama, na huu ukiwa mmoja wapo. Na ndio maana utaona mikataba ya awali ilikuwa 2017, lakini tumeanza utekelezaji katika kipindi hiki cha nadhani 2023. Na gharama yake kama walivyosema, mradi wa hapa ni bilioni 24.6, bilioni 24.6. Maboresho ni makubwa sana. Sasa nimefanya ukaguzi na moja ya sisi wananchi hatungesema umejenga vizuri, lakini wananchi wanachotamani ni kuona matumizi ya uwanja. Yaani hiyo ndo wanatabora, hata ungewaambia tumejenga mzuri, lakini lini tunaanza kuutumia? Sasa kwenye taarifa manager, kandarasi na mhandisi mshauri, kwenye taarifa mnasema mna uhakika ifikapo tarehe 28 kama ilivyo kwenye mkataba, 28 mwezi wa pili. Leo ni tarehe 9. Leo ni tarehe 9. Kwa hiyo tarehe 28 tunaamini bado tuna siku 10 na ngapi? 19. Tunasema ni kama wiki mbili ama tuseme wiki tatu, uwanja huu utakuwa umekamilika. Naomba tuelewane hapo. Kwa hiyo kuanzia sasa wiki tatu zijazo tunaambiwa kwamba uwanja utakuwa umekamilika. Na tumeona katika taarifa zenu na nimeona hapa tulipo ni moja ya ukarabati ama maboresho makubwa yaliyofanyika. Jengo, apron, kuna tawa, kuna uzio, mko zaidi ya asilimia 95, 96, mengine 98. Sawa. Lakini kazi siku zote za ujenzi, finishing ina maana sana. Finishing ina maana na inahitaji umakini. Sasa ninachotaka tu kutoa maelekezo moja ni kwamba tusije tukalipua kwa sababu ya kukamilisha tarehe. Tukamilishe tarehe, lakini tukiwa tumefanya kazi ambayo ni nzuri, yani kila mtu akisema anasema yes, uwanja wa Tabora umejengwa. Kwa hiyo la kwanza, manager, hakikisha kwamba inajengwa na kukamilika kama ilivyokuwa imesanifiwa. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, kwenye finishing ndio kutakakotoa sura nzuri. Ukiangalia jengo, of course, jengo ni zuri, jengo linapendeza na ni mageuzi makubwa sana kwenye swala hili la usafirishaji, usafiri na usafirishaji. Sasa kwa kuwa tuna wiki tatu zijazo, na moja ya sababu ya kuja, kwa sababu niliwahi kuja na niliahidi kwamba nitakuja kabla ya ukamilishaji. Sisi nataka niwahakikishie, hii ni miradi ya kimkakati, ni miradi ya kielelezo. Kwa sisi tunapanga, nataka niseme tunaipangia sasa, kwa sababu miradi hii watakao kuja kuizindua ni viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo tunaipanga kwamba kuanzia tarehe 28, kwa maana ya kuanzia mwezi Machi, yani tunaweza kumuomba kiongozi yoyote aje afanye uzinduzi. Kiongozi ni ngazi ya viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo kiongozi wa kitaifa yoyote anaweza kaja, na sisi tunaweka tayari kwamba huu mradi tiki katika miradi ambayo ya kielelezo ya kimkakati katika awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Daktari, uwanja wa ndege airport umekamilika.
Na manake nini? Kutoka kwenye idadi ya abiria ambao ulikuwa huwezi pengine hata ika accommodate, yani ikawa na abiria pengine hata 40 waliokaa, leo tunaongelea 120 wanaoweza kukaa kwa wakati. Tumeweka mitambo ya kisasa ambayo iko, control tower ya kisasa ambayo ipo, yani kila kitu ni cha leo. Kwenye swala la ukamilishaji nimepita, naamini kama mtajipanga na mkafanya kazi inawezekana kabisa kukamilisha, lakini meneja, hakikisha uwanja mandhari inalingana na jengo lenyewe, na ikiwezekana jaribu kufikiria hata kwenye bajeti kwamba kwa ubora wa uwanja hii, yani watu wanapokuja uwanjani na wanapotoka wawe wanapata sura ile ile ya uwanja ambao ni mzuri. Kwa hiyo katika mipango yako angalia pia uwezo wa kuiboresha barabara inayoingia airport. Ongea na manager, ongea na watu wa headquarters uone namna ya kufanya kwamba hata mtu anapotoka airport kuingia Tabora aone kwamba anakwenda kwenye kiwanja ambacho ni bora ama ametoka kwenye kiwanja ambacho ni bora. Vinginevyo mimi naweza nikasema kwa kuwa tuna uhakika 28 tunakamilisha, mimi niwapongeze wale ambao mnasimamia, niwapongeze wale ambao mnajenga, lakini pia niwapongeze wana Tabora kwamba sasa mnapata kitu kipya. Na kwa hiyo kwa sisi kama serikali ni kuambia tu Watanzania kwamba kazi inafanyika, miundombinu inaboreshwa. Kwa hiyo wana Tabora tena hawatakuwa na changamoto ya usafiri kwa maana ya usafiri wa ndege. Ni uwanja ambao kwa kweli unapendeza, na shukrani bado zimwendee Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kuibadilisha Tanzania. Na sasa hivi watu wengi wanaona wasipoteze muda kwa sababu ya kutumia huu usafiri wa muda mfupi wa haraka ambao unaweza ukafanya shughuli leo Tabora ukarudi Dar es Salaam ukaenda Mwanza kwa siku moja kwa sababu tu ya hii miundombinu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ujenzi huu ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 4 2023 na mpaka leo tuko 90% za kiutekelezaji, na mradi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 28 mwezi huu wa pili kulingana na sheju yetu ya mpango wa kazi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana utoe maelekezo ya serikali katika mradi huu kwa jinsi ulivyokagua na ulichokiona. Faida za mradi huu Mheshimiwa, kiwanja hiki kitarahisisha usafiri wa wakazi wa Tabora na mikoa ya jirani, pia utarahisisha shughuli za kibiashara, utarahisisha pia shughuli za kijamii, kukuza uchumi wa mkoa wa Tabora, kusaidia shughuli za utafiti wa kilimo na kusaidia kukuza utalii wa mkoa wa Tabora na nchi kwa ujumla. Hizi ndizo faida zitakazokuwa zimeletwa na uwanja huu. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulitazama hili na kuliona kwamba ni jambo la msingi kuboresha uwanja huu, kwa sababu utakuwa unawezesha katika mikoa ya kanda ya magharibi ikiwa ni pamoja na Katavi, Kigoma, Shinyanga. Kwa hiyo kutakuwa na connection na patakuwa kama hub vile, na panaweza pakafaa tu kuwa kama central business kwa Afrika Mashariki, kwa sababu inaonekana ndio itakuwa katikati.
Leo hii tunashukuru kwa heshima na taadhima kuja kututembelea, ukiacha kuona maendeleo ya mradi, lakini sambamba pia na kupata maelekezo ya serikali na nasaha na maoni ambayo yataweza kutufanya sisi tuweze kukamilisha mradi kwa wakati na katika ubora unaotakiwa. Kama mwakilishi wa mhandisi mshauri, ninaahidi kupokea maelekezo ya serikali ambayo yamepitia kwako, na kwa kushirikiana na mkandarasi pamoja na ofisi ya meneja pamoja na ofisi ya TANROADS headquarters, kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana siku zote, tutaendelea kupambana na kuhakikisha hii kazi inakamilika kwa wakati, na hata pia Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan Daktari aweze kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa anakinuia na kile ambacho amekitaka kwa wanatabora, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla. Asante sana. Ya sambamba na yale ambayo tumeeleza kwenye ripoti katika hatua tunazozichukua au ambazo tumemwelekeza mkandarasi kuzifanya ili kukamilisha kwa wakati, lakini tutaendeleza juhudi zaidi kama za kuweza kumwelekeza mkandarasi ikiwezekana kuweza kuongeza idadi ya watu katika kila kazi inayotakiwa, kwa sababu kwa sasa hivi tumepanga kila kazi ziweze kwenda sambamba, kama ambavyo mnaona katika hizi sehemu zote za kazi husika zinazojumuishwa kwenye huu mradi, kwa maana ya maegesho, kwa maana ya barabara ya kuingia na kutoka, kwa maana ya jengo lenyewe, kwa maana ya Sehemu ya kuongozea tawa pamoja na ile sehemu ya uchunguzi wa hali ya hewa na parking na fence, vyote mnaweza mkaona vinaendelea kwa wakati mmoja na vingine vimeshakamilika, zimebaki tu zile kazi za mwisho kuweza kukamilika. Kwa hiyo tutaongeza juhudi zaidi kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ametoa wito, na tunaamini, na sio tu kuamini, ni jambo linalowezekana, tunaweza kukamilisha kwa wakati.